Na imani hii nguo kwako sio ngeni. Unaifahamu vizuri. Una bahati sijawakuteni mule ndani. Maana ningewakuteni mule ndani, maji mngeaita mma.
Oh, nieleweni, ndoa ni ndoa batili.
Sawa mjomba, lakini ukumbuke kwamba wewe ni kichwa cha familia. Unaruhusu vipi haya yaendelee? Haya kibaya mno. Anakunyima unyumba miezi 6, utakuwa na malengo gani ya watoto? Na sisi tutapata wapi wajukuu?
Sawa mjomba. Lakini huyu Zai zamani hakuwa hivi. Yaani mimi mpaka nashangaa. Si kuna kitu gani ambacho kinachomsumbua?
Hii ni tabia. Tena tabia hii imetokea kwao huko. Haya, umesema ameenda kwao kumwangalia mama yake. Wewe una uhakika?
Ndiyo na uhakika. Ameniaga anakwenda nyumbani kwao. Nadhani atakuwa yuko huko. Mjomba, msaada wangu mkubwa na kutegemea wewe mjomba wangu. Lakini nikiangalia nina wasiwasi atakuwa Zai amerogwa. Sio kawaida mjomba.
Amerogwa Zai au umerogwa wewe? Tena wewe Zai amekuloga. Huoni mbele wala nyuma. Wewe umerogwa. Wewe mjomba umerogwa.
Mjomba, nisaidie mjomba wangu.
Nini ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini ndoa ni ndoa.
Sasa ndio nini vile kumbaja baja machupa kama vile mshikaji wangu eh? Oh, umemchafua chafua, umemchana chana, sasa maisha gani kama? Au uone kama itakuwa tatizo mshikaji wangu?
Embu nikelele wewe hapa. Nani kayataka? Eh? Si wewe hapo. Yaani tupo kwenye sehemu, tupo kwenye shughuli, alafu mwanamke anakusogelea sogelea, anakufatafata, wewe ndio sukari yao au kitu gani?
Zaidi ya mke wa mtu. Mambo kama hayo je, utakuja kunitafuta mimi matatizo, mimi sipendi.
Shemeji habari?
Safi shemeji.
Huyu Zai nimemkuta au?
Zai.
Sasa namuulizia Hadija hapa, Zai yupo?
Zai hayupo.
Eti Zai hayupo. Sikiliza nikwambie. Mwambie huyo mke wako. Kanipigia mdogo wangu kule kwenye Kigoma. Mdogo wangu kashona nyuzi za kutosha. Mdogo wangu damu zimemwagika kama zote. Sikiliza. Tena ongea na huyo kengele wako. Ongea na huyo nyeze wako. Fujo unazozifanya azifanyie huko ndani kwako, sio mtaani. Tena mwelekeze. Damu zilizomwagika zile atazilipia. Nyie, wewe.
Shemeji.
Ongea na kengele wako.
Uledi. Si unaona? Si umeona?
Lakini mjomba, Zai ipo kwao. Sasa hizi vurugu za Kigoma, yaani nashindwa kuelewa kafanya saa ngapi?
Kama Zai yuko kwao, mbona kampiga mtu chupa huko? Nilikwambia yule sio mwanamke. Si mwanamke kabisa yule. Si umeona aliyotokea? Jamani, unapotaka kuoa mjomba, angalia.
Sasa inafanyaje?
Ufanye nini sasa? Maji yashamwagika. Ile nakwambia yule sio mwanamke. Kama kampiga mtu chupa anataka kumuua, basi kama si wewe au katika familia yetu ataua mtu.
Si.
Nini ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini ndoa.
Wewe koma wewe. Ungejua mimi mke mtu ungekuwa na mimi. Na ndio maana unafanya upuuzi wako kitu kikisingizia mimi mke wa mtu. Hivi unajielewa Tony wewe?
Haina hiyo, haina hiyo. Sema sasa nini mchongo mdogo wewe unabidi tuende pale kwa mwombe msamaha kama unakujua. Ili mambo yasiende mbali yaishe.
Na una bahati pale nilipompasua padogo nilikuwa nataka nimchafue uso mzima. Alafu sikia nikwambie mpuzi. Na wewe siku yako hiyo moja. Hapa kwangu mimi huruma sio malezi. Nyanyua miguu yako nenda kamwombe msamaha, mjinga mkubwa wewe.
Sasa hii maisha gani?
Oh, nieleweni, ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini, ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini, ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini, ndoa ni ndoa batili.
Odi, odi, odi. Odi wenyewe.
Odi mama. Mama, shikamoo.
Marahaba baba.
Habari zako?
Salama.
Vipi hali yako, unaendeleaje?
Naendelea vizuri baba, namshukuru Mungu, alhamdulillah. Karibuni ndani. Ndani tuongee.
Asante sana mama, asante sana. Tumepita tu mara moja kukujulia hali.
Ndiyo.
Sisi sio wakaaji. Sasa. Mama. Samahani mama. Sijui mke wangu Zai yupo?
Zai upo ila nimemtuma mara moja gengeni.
Tony, nimechoka.
Zai. Leo utaniua. Sio kwa hivi vitu unavyonipa sasa.
Na hapo bado Tony. Alafu unajua vitu ninavyokupa wewe, mimi mume wangu hata sio mambo yake. Maana nakupa mpaka nakupendelea.
Sure. Na ndio maana mimi nakupenda sana. Yaani ingekuwa mshikaji hajachukua mali mazima, mimi ningejiweka. Ningevuta jiko.
Usijali Tony, nakupenda pia. Alafu mimi moyo wangu ni mali yako. Fanya kile unachokitaka kokote pale, mahali kokote.
Ameenda gengeni?
Nimemwagiza hapo gengeni mara moja. Achelewe, muda huo atarudi.
Sawa, ngoja basi nimpigie simu.
Mbona umechoka sana hivi? Utaweza kurudi nyumbani kweli? Pokea simu. Pokea.
Zai mke wangu.
Salamu yangu.
Unaendeleaje?
Salamu Mungu.
Mbona toka umeenda kwa mama haujanipatia mrejesho wowote wa mama?
Mamangu, baada ya kufika huku nilikuwa busy sana na mama. Nikasahau hata kukujulisha.
Sawa. Uko wapi?
Nipo nyumbani. Unahisi nitaenda wapi?
Sawa. Basi naomba umpatie simu mama nimsalimie.
Aya, sawa, ngoja nimwamshe. Mama. Mama. Mume wangu. Mama kalala, maana kanywa dawa muda sio mrefu. Nahisi kachoka. Akiamka nitakupigia.
Sawa mke wangu. Akiamka naomba umpatie simu nimsalimie.
Nakupenda.
I love you.
Oh, nielewe nini, ndoa ni ndoa batili.
Tuondoke bwana. Bi mkubwa. Sisi tunarudi nyumbani. Twende. Twende bwana.
Mama, naomba uugue pole.
Aya, asante.
Mwenyezi Mungu atakusaidia utapona.
Amina, amina, amina.
Tunaenda.
Huku Bindoza anatuma watoto wake waende wakadange, atimize mahitaji yake Bindoza.
Hicho si ndio ulichohitaji. Mimi nizalilike. Mama tena.
Tony, tutakutana wakati mwingine. Acha niende. Maana mume wangu anaweza akaenda nyumbani alafu akanikosa.
Sawa.
Tutakutana wakati mwingine.
Asante. Ndio maana mimi nakupenda sana.
Bora mama nilipokuona jamani. Unajua mtu ataniua na pressure ya mama wewe. Haya tena mama, imekuwaje?
Hivi wewe mtoto unajielewa kweli wewe? Unaniuliza mimi imekuwaje? Mwenzako nimeshikwa mpaka na tumbo la kuhara. Hivi natoka chooni kualisha.
Mama, ungenipigia hata simu hata kimeseji mamangu, tunaweka wapi hizi sura zetu? Yaani hey.
Hivi wewe kwani ULEDI una matatizo gani ndugu yangu? Eh? Maanake siku hizi nakuona kabisa kale ka utapia mlo. Utapia mlo sijui anaita nini, anaita nini? Vitamin. Kuna baadhi ya vitamin wewe mwilini kidogo iko problem, kuna shida. Kuna mahala mwilini mwako kuna shida. Sio bure. Yaani hauwezi wakati wote umekaa kimya tu. Wanakushinda hata kuku wangu wanapiga kelele, eh? Wanasalimiana, wanaongea.
Unajua Kabe, unaongea kama masiala hivi. Muulize basi hata mtu, je, umepatwa na kitu gani? Au kuna shida gani huko kwako? Ndoa hazifanani. Unajua Kabe, mimi nafanya wema sana kule upande wa ukweni kwangu. Mahitaji yao yote mimi ndo naweka sawa. Lakini kuna jambo ambalo hapo linanisumbua kichwa. Yaani sielewi.
Ina maana mimi nakupigia simu, napigaje wakati mmeo yuko hapa? Napigaje simu?
Mama, unajua nimechanganyikiwa, sijui hata staa zetu tutaziweka wapi. Akati unajua kabisa yule ndo bosi wetu. Haya tunafanyaje?
Tunafanyaje? Unauliza mimi swali hilo? Hilo swali ni lako, unafanyaje? Rudi kwa mumeo, mimi sitaki matatizo hapa.
Kitu gani kule? Mbona unazunguka zunguka? Unajua ukizunguka zunguka hata mimi nakuwa unanichanganya changanya ndugu yangu. Hebu nichane kinagaubaga. Mwaga bwimbwi. Wenyewe wandengereko wanakwambia kulosoka. Hebu nilongeze ndugu yangu, nilongeze na mimi nifaidike. Nilongeze ukae.
Unajua nampenda sana mke wangu.
Mno. Hilo kwa hapa mtaani kikweli ULEDI swala la wewe kumpenda mkeo. Ah, wewe baba unatakiwa upewe tuzo.
Aliniambia kwamba mama anaumwa. Sasa mamake yeye ni mama yangu mimi. Mimi nikamruhusu nenda kamwangalie mama. Pia mama msalimie sana huko. Lakini toka alivyoenda ilichukua muda kidogo. Nikahisi kama mama amezidiwa. Mimi sasa nikaamua kwenda paka kule nyumbani kwa mama ili kuona mama hali yake ambayo anayo. Lakini nilipofika pale nyumbani sikumkuta mimi mke wangu pale. Lakini mama mkwe hakuniambia chochote kama hapa mke wangu hayupo. Ndio nikaamua kumpigia simu. Nilipompigia simu, Kabe rafiki yangu hawezi amini.
Ha? Mama narudia kwa wewe mume wangu jamani. Mama usimuone vile yule mwenzako Muislamu wa Ulaya. Juu kasino, chini msikiti. Mama nikienda atanichinja, hata siendi.
Wewe itabidi uende. Mimi sitaki matatizo kabisa, kakuchinja kakufanyaje huko huko. Hapa sitaki.
Oho.
Ah. Jamani.
Anaona vipi mama, naumwa?
Anaambia kwamba yupo nyumbani kwa mama, mama anaumwa sana, anamwangalia. Na muda huo mimi niko nyumbani pale pale nyumbani kwa mama. Na napiga simu, mamake anasikia simu yangu. Mimi nikamwomba basi sawa, kama kweli uko nyumbani kwa mama, naomba basi umpatie simu mama niongee naye.
Anaambia mama kalala, kazidiwa, hawezi kuongea na simu. Atakapoamka baadaye atampa simu ataongea na mimi. Kabe, moyo wangu unaniuma sana. Sasa sijajua alikuwepo wapi wakati huo. Kwa nini sasa mama mkwe asingeniambia kama hapa mke wako hayupo?
Yani Uledi huwezi amini, yani roho yangu inaniuma. Alafu najiona kabisa yani akili zangu zimekuwa chetu chetu kama zimelishwa mbilimbi yani. Zimekuwa za uchachu. Uledi wewe mwanangu ujue wewe. Wewe ukikosewa na mimi nakuwa roho inaniuma mwanangu. Sasa Uledi hapa sasa naanza kuhisi jambo. Ina maana hata ya mahusiano yako na huyu bibie Zura, yule mdogo wake yule mkeo, isije ikawa ni njama tu hizi za yule nani. Mke wako bwana, muda mwingine natamani nimuite jina baya, sema ndugu yangu nakuheshimu, kuku. Nimpe hata jina la kuku, tutamla supu. Yaani yule ana akili sana. Na hii yote kwa sababu gani ndugu yangu? Ukienda kwenye baadhi ya makabila kuoa, wana mtindo wa kupandisha nyota. Afu si mpole mpole. Kwa hiyo unaweza ukakuta akakutengenezea kamchongo fulani hivi kwamba wewe uwe na mahusiano na mdogo wake, ili yatakapokuja ya kwake sasa kubainika au kuwa mambo hadharani, yani mambo mwamwalu, watu wakilimwaga bwino, awe na la kusemea. Hiyo nakupa
Sikia nikwambie rafiki yangu, sio rahisi. Sio rahisi kama unavyoona. Unajua mimi na Zuhura mapenzi yetu ni asili sana.
Makubwa wenzangu.
Aya, vipi na yule mtoto anaumwa?
Mimi najuaje? Toka asubuhi yuko ndani ndo anatoka saizi, sijui kama anaumwa au vipi. Mimi najua kama anaumwa huyo.
Aya, mimi naenda.
Wewe mwenzetu vipi? Umeshalizoa eh?
Kwanza mniache, maana ya kwenu niliyosikia mazito kuliko hata yangu.
Mtoto na meno ya juu we. Makubwa wenzangu.
Ona Oleti anachanganya mdogo na dada, yani Zai na Zura.
ni sawa ndugu yangu. Mi bwana kukaa na vitu siwezi, lakini vya kwako, vya kwako viko hapa. Tena napiga kama chimpanzee yani. Yaani kwamba vyako mwanangu vipo, haviondoki. Ila jambo moja tu la kukusii ndugu yangu, na usijisahaulishe. Kulikuwa na mitume, manabii, siri zao zilitoka baba. Na zamani nikwambie tu, watu hawajui ulimwengu. Zamani kulikuwa na wambea. Unaambiwa kulikuwa na mzee huyo anatembea na basikeli vijiji 17 kwa siku, anatafuta taarifa tu. Hey! Sasa zamani hamna simu. Ni umbea tu, mwendo wa kulambishana umbea tu. Watu wanambasha sukari kijiji hiki, anapiga tena pedeli anaenda kijiji kingine. Siri itatoka tu kwa mipango hii ya mkeo. Lakini kutokana na wewe uniamini, sawa. Ila mimi nimekupa uchukue kama ndugu yangu. Na ndio maana sasa hivi nakuona. Mimi nakuona tu. Kitambi hicho kinapungua. Mashati hayo nitalisi mimi, nitalisi mimi nakwambia ndugu yangu. Yule mkeo kama kinyesi cha ng'ombe tu.
Habari zenu?
Nzuri.
Safi. Karibu.
Samahani, nimechelewa kufika, nilipitia hospitali kidogo.
Hospitali. Zula, unaumwa?
Pole Zura.
Asante.
Zula, mimi najua unafahamu kila kitu kinachoendelea.
Mi nafahamu kila kitu. Niliwasikia mkiwa mnaongea na mama, nilikuwa zangu ndani.
Zula, sasa mbona umekaa kimya muda wote huo?
Ila shemu, kuwa makini. Mama na Dazai kuna mazungumzo walikuwa wanakujadili, walikuwa wanaongea wakiwa wanakujadili.
Mimi muda si mrefu hapa. Sema wewe yule ana akili yule. Lakini huyu anaingia hapa, ikitoka inatoka kwa spidi kuliko inavyoingia. Huyu.
Shem, naomba utupishe. Kuna jambo nataka kukuambia.
Ili au kuna lingine?
Ah, mimi niwapisheni hii. Ah, sema fresh. Old Trafford iko vizuri. Welcome. Welcome. Ila sasa naona kama kidogo carpet yetu inaelekea kuisha. Kwa hiyo itabidi nirekebishe carpet ili kiendelee kupigwa bwana. Bwana wewe, acha nikuache na Cheupe Plus, cheupe dawa.
Zura, kwa nini asibaki tu? Mwache tu awepo.
Cheupe Plus.
Shem, kuna kitu nataka kukwambia. Ila sijui utakipokeaje.
Niambie tu.
Mimi hapa.
Oh, nieleweni, ndoa ni ndoa batili. Oh, nieleweni, ndoa ndoa batili. Oh, nieleweni, ndoa ni ndoa batili. Oh, nieleweni, ndoa ni ndoa batili. Ndoa batili, unaoleta anachanganya mdogo na dada, yani Zaina Zura. Hii ni ndoa batili, huku Bindoza anatuma watoto wake waende wakadange, atimize mahitaji yake. Bindoza